Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya hii ya Bukene, Shekhe Omar, Mheshimiwa mgeni wetu lakini mtoto wa hapa Shekhe Abbas Lulu au almaarufu Amiri Lulu, Mheshimiwa mbunge wetu ambaye umekuja kutuunga katika shughuli hii ambayo pia ni ya kwako, Mheshimiwa mzee wetu kama alivyosema mwenyewe mbunge wa zamani Mzee Seleli, ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Zakaria Nzuki ambaye yeye na familia yake wakiwemo mama zake, ndugu zake, familia kwa ujumla ndio walioandaa shughuli hii. Marafiki na ndugu wa Nzuki kila upande, kazini, ambao wanaamiliana, tunatambua kuwepo kwenu. Nimeambiwa yupo baba mchungaji kutoka kule Kahama, yuko daktari wetu bingwa mkuu wa vitengo maalum pale Bugando Bwana Bernard, ndugu yangu kipenzi changu Bwana Fortunatus. Lakini naomba nimtambue mke wa Bwana Nzuki kwa namna ya kipekee, namna alivyo karibu na mumewe na anavyomsaidia na kumshauri mambo mazuri. Na mimi nimtambue pia mke wangu Hajat Ummu Rashid ambaye naye yuko hapa na familia na amekuja na mama yake mzazi ambaye ni mama mkwe wangu, na nyote mliohudhuria, bila kumsahau mjomba wangu Bwana Rajab, imamu wangu Mzee Nasibu hapa, imamu wa msikiti wetu mkuu, na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusema kweli, yalokwisha semwa yanatosha, kama alivyosema shekhe, fa inna hararata aljui mulhiba, joto la njaa linaweza likaripua hata yasiyokuwepo. Kwa tutosheke na mazuri yaliyosemwa na hutuba nzuri ya Amiri Lulu mtoto wetu pale alipotangulia Bwana Ramadhani. Lakini hauli ni hili alilolieleza Bwana Nzuki. Tumewaita watu kwenye hauli ya bi mkubwa. Kwani ni nani mpaka tumkusanyikie? Alifanya nini? Ana mema yepi? Watu wanatakiwa wayajue. Ndio hicho alichofanya, kazi aliyoifanya Nzuki. Na kusema kweli, mchana wa leo ndio siku yake. Kwenye hadhara zitazoendelea leo ataendelea kuelezwa bi mkubwa huyu kwa mazuri aliyoyafanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko na amweke mahala pema peponi. Lakini kama alivyosema, huyu ni bibi mama. Bi Mahadia ndio aliyemlea huyu Bwana Nzuki. Lakini Nzuki pia mama yake imekwisha fariki, mama yake mzazi. Kwa shughuli hii ni pamoja na kumrehemu huyo mama yake. Lakini hapa ni kwa Mzee Saidi Sigera, ni wajibu wake pia kumrehemu babu yake na kizazi chote cha familia hii. Nitumie nafasi hii kumpongeza Nzuki kwa namna ambavyo ameendelea kuikusanya familia yake ubabani na umamani. Mimi napata bahati ya kwenda Itilo. Kule Itilo pia hufanyika mambo makubwa kama haya, na mchango wa Nzuki uko wazi, haufichiki kwenye hayo. Mara zote huwa namwambia, wewe ni tofauti na vijana wengine wengi. Huko mijini tunakoishi, mtu akimiliki milioni 2 tu, mtaa mzima unajua. Mwendo utabadilika, chakula kitabadilika na kila kitu. Atashinda kasino, hata mtu wa ajabu. Lakini huyu unaweza ukaenda ukamkuta kazini kwake mpaka saa 3 usiku. Sijashuhudia kumuona anakunywa pombe. Sijui, labda ananificha. Mpaka wanamuuliza, wewe starehe yako nini? Samishe kazi tu.
Kwa hiyo anasema ni kijana ambaye anastahili kuigwa na baadhi ya vijana au na vijana walio wengi. Hongera sana. Lakini washukuru wazazi wangu, mama mkubwa, mama mdogo, nyote mliotoka sehemu mbalimbali. Nishukuru familia, dada yangu wa jina la Bibi Bi Mahadia na wengine kwa kufunga safari na kuja kutoka Dar es Salaam, mmetoka Mpanda na sehemu zingine, mliotoka Nzega, Kahama, Shinyanga, hapa hapa Bukene, kuendelea kumwadhimisha bibi yetu. Kama alivyosema mwanangu hapa mtangazaji Ustadh Mansur, jambo kama hili sio dogo, ni jambo linaloleta familia pamoja, ni jambo linarudisha mahaba baina yetu. Kama kuna jambo lilotokea huko nyuma, tunafika hatua tunasameheana, lakini kubwa zaidi ni kuleta hata mji pamoja. Wakati namwalika Amiri Lulu aje hapa, aliniambia mimi Bukene ni kwangu. Na kuna siku alitoa hutuba Shinyanga, nikamwambia bwana, iko siku tutakualika Bukene ukayaseme haya, usiku atasema. Tusemeni inshallah. Sheikh wa wilaya nimekuwa nikiongea naye, ananiambia Sheikh, Bukene maulidi zimekufa. Kwa hili linalofanyika na familia ya Mzee Sigera, tunarudisha heshima ya Bukene. Ndio maana nikamwambia Nzuki na mama Chiko, mchele utakaowekwa hapa usiwe chini ya kilo 700 800. Sababu kama tunaamua kurudisha maulidi, basi mchele upigwe kisawasawa. Mswaleni Mtume. Nawashukuru sana na kushukuru sana Zakaria. Lakini niseme moja alilolisema. Zamani wazee wetu walikuwa wana udugu wa kuchanjana. Nyuma huko mnachanjana udugu. Tena wanachanja kabisa. Damu ya huyu inapakwa huku, ya huyu inapakwa huku. Zamani. Sasa siku hizi ukileta hayo mnaweza mkamalizika. Maana kila mtu ana ukimwi wake hapa, kila mtu ana koshako yake. Kwa siku hizi hatuchanjani. Siku hizi tunaambiana bwana, wewe ndugu yangu. Na Mtume anasema mtu anapompenda mwenzie kwa ajili ya Mungu amwambie, asifiche, mwambie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Kwa mimi na Nzuki tulipendana kwa ajili ya Mungu. Tukaenda nyumbani tukakabidhiana kwa wazazi. Na ile analisema ni kama mara ya tatu. Sasa mimi hapa nimepata wazo, nataka nimtafute wakili wangu ili nibadilishe badilishe hata vile vyeti vyangu, na kule mwisho kuwe Kabeke Nzuki. Inaruhusiwa hiyo. Kwa hiyo niseme haya yote ni ishara ya mahaba na mapenzi. Mapenzi. Lakini moja ya ushauri wangu kwake ni kumtaka muda wote kuambia kwamba waandhira ashirataka alaqrabin. Hata mtume alipopewa utume alianza nyumbani. Kwa mara zote namshauri kwamba hakikisha familia hujaitupa kwa kile kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu. Na mojawapo ni kama hivi kurudi nyumbani. Nakushukuru sana kwa kuendelea kukubali ushauri wangu. Lakini mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mungu akimpenda kiongozi humpa washauri wazuri. Sio kiongozi tu, maana yake hata Mungu akimpenda mtu, mmoja wa washauri wazuri wa Nzuki ni mkewe. Hata hili tunaliona leo hapa hatujawahi kufanya hapa, hii tunaionaga kwa rais, waziri mkuu, mswaleni mtume. Mke wa Nzuki naye mwambia mume wake litakwenda hili. Hili. Tutachukua kule kule Nzega, Kashaulili, sijui wapi, sasa hakuna hili. Hela nyingi sana toa za kwangu. Hili hapa hakutoa Nzuki hapa. Hii akatoa mke wa Nzuki. Na isema hadharani ili tujue jinsi anavyomshauri vizuri. Na wanawake wengine wajifunze. Wako wanawake mumeo akitaka kuisaidia familia analia. Au nasema uongo? Wako wanawake mume akisema huyu mtoto wa kaka yangu tumpeleke shule, analia. Ataanzisha ugonjwa. Kama ni jini liko karibu atalipandisha tu ili ile hela yote achukue yeye. Huyu mama anamwambia Nzuki hili. Nzuki, oh basi sasa hivi mambo yametikisika. Mimi nina hela zangu. Chukua hizi alafu utanilipa. Lakini hatuwezi kumfanyia Bi Mahadia kitu cha hovyo hovyo. Amekulea wewe. Bi Mahadia tunaambiwa ameuza makongoro hapa.
Bi Mahadia ameuza makongoro kwa ajili ya kuwalea nyie. Mke wa Nzuki anamfokea mume wake kwa njia ya kheri. Kwa tunamsema vizuri huyu mama, Mungu amlipe kheri. Sio hoja. Na nataka nikuambie hakuna mwanaume mjanja kwa mke wake. Kisa maarufu kile cha Saidna Umar. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Mtu anakwenda kwa Saidna Umar, Amirul Mu'minin, anafika mlangoni, anagonga mlango, anafika anamkuta Saidna Umar kainama hivi. Yule mama anafoka mke wa Saidna Umar, wewe ndio Amirul Mu'minin wewe? Yote mnamjua Saidna Umar alivyokuwa matata yake. Lakini yule bwana anaona mlangoni Umar anafanyaje? Anafokewa, kajikunja kama mtu, kama kuku amemwagiwa maji. Wewe ndio Amirul Mu'minin? Wakiitwa watu hapa wamtoe Amirul Mu'minin, wanataka kutoa wewe. Mwanaume gani wewe? Huyu bwana alienda kushtaki kwa Amirul Mu'minin, mke wake kamshambulia. Lakini amefika mlangoni amekuta na Amirul Mu'minin naye anafanyaje? Anashambuliwa, akarudi. Wakati anarudi Saidna Umar kamuona, akafungua mlango haraka, bwana Juma, unaenda wapi? Mzee Seleli, njoo bwana. Saa inatosha. Yaliyonileta ndio nimeyakuta hapo. Maana yangu nini? Hakuna mtu mjanja kwa mkewe. Wewe dada, mheshimu mme, yani mke wa kaka yako. Wewe ndugu, heshimu. Kwa sababu huyu anaongea na kaka yako kama walivyozaliwa. Wewe unaongea naye kaka yako amevaa suti na jinzi. Uwezekano wa kuziwia chochote kwako kaka yako upo. Sasa huyu binti Mungu amlipe kheri, na ni ishara kwamba amelelewa, kwamba anaweza kusimama na mume wake kwenye jambo la kwao. Ni tofauti. Lakini wapongeze familia. Familia, mama zangu kutoka Mpanda, dada yangu na wengine waliotoka Dar es Salaam, namna walivyoshikamana kwenye familia hii. Nilikuja juzi hapa kukagua kumfuata Sheikh Omar na Sheikh Nasibu. Nimekuta maendeleo makubwa kule uani kwa Bi Mahadia. Nikawa namtania dada yangu nasema bwana umeenda chumba chetu? Maka yule mimi namtaga dada bibi. Ni maendeleo makubwa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na wenyewe wa familia Mungu awatengenezee mambo yao.
Amin.
Wito wangu ni kuwaombeni Waislamu mliokusanyika hapa na wasiokuwa Waislamu. Shughuli kama hizi zinatujenga kwenye umoja. Wanabukene, lazima tuendelee kuwa wamoja. Umoja wetu ndio msaada wetu. Umoja wetu ndio ngao yetu. Miji ya kizamani ikiwemo Bukene, Nzega, kina Ujiji, kina Tabora, kina Kilwa. Make Bukene ni katika type hizo. Make miji ina aina zake. Bukene ni mji wa Kiswahili. Bukene ni Uswahilini, na wala usione vibaya kuitwa Mswahili. Ukiitwa Mswahili maana yake wewe mtu safi, mjanja, mstaarabu, unajua kwenda chooni kwa mguu wa kushoto, unajua kutumia maji wakati wa kwenda chooni. Usione vibaya kuitwa Mswahili. Mimi mtu akiniita Mswahili nashukuru, namshukuru Mungu, alhamdulillah, kanitambua huyu Mswahili mimi. Na kweli sijui lugha nyingine, mimi najua Kiswahili tu. Bukene hapa ni Uswahilini, mji wa Kiswahili. Sasa hapa unaweza hivi nazungumza tu, kuna watu wanatafsiri kabisa. Ndio Bukene hiyo. Wewe unazungumza tu wanatafsiri, wewe alikusudia hivi, alenga hivi. Yaani ukimaliza jioni kwenye kahawa watu wanajadili, ya ndio waona. Sisi tulikuwa tunamuelewa pale, alikuwa anamwambia Sheikh Omari pale. Ndio Bukene hiyo. Tuko pamoja eh? Sasa mimi nachowaombeni wana Bukene, lazima mshikamane. Muwe kitu kimoja, msameheane. Mtume anasema mathalul mu'minin, mfano wa Waislamu, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, katika kuhurumiana kwao, mathalul jasadil wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Mnagombania nini? Tusameheane. Maisha mafupi. Baada ya miaka 60 wewe ni nani tena? Na ukifika 60 unamshukuru Mungu.
Maendeleo ya wanabukene yataletwa na wanabukene wenyewe kwa muda ule mkishikamana. Huu ndio kwa ujumbe wangu. Na mwisho, kabla ya mwisho, yule bi mkubwa aliyotukusanya alikuwa mtu mwema sana sana. Mimi nimepata bahati ya kwenda naye haji. Bwana Nzuki huyu, ye Nzuki ubabani kwake ni Wakristo, umamani ndio Waislamu. Lakini huyu Nzuki kalelewa kwa bibi yake, kalelewa kwa baba zake kina Mzee Seleli. Hiyo kapata bahati ya malezi ya dini zote mbili. Na Mungu alipomjalia amekuwa na heshima kwenye dini zote mbili. Alinifuata mimi kuniuliza 2019, "She, mimi nimeelewa na bibi yangu na ninamlea. Ni jambo gani zuri nifanye litakalokuwa limemfurahisha?" Nikamwambia mpeleke Maka. Nikamwambia mpeleke Maka. Sasa shehe atapelekwa na nani? Ndio yeye alikuwa anasema Mansuri mwanangu hapa. Hivi mtu akikuuliza atapelekwa na nani unamwambiaje? Unamwambia Haji Maulidi. Nikamwambia mimi ni shahidi, kwa hiyo naweza tu kumshindikiza. Kwa hiyo na mimi nikamshindikiza. Lakini yule bibi Mungu amemjalia hija yake imekuwa makbul. Anatoka tu hija, baada ya muda mfupi kafariki. Maana kafa anaiona Al-Kaaba, kafa anaiona kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya sifa zake Bi Mahadia, alipokuwa hai hapa zawia ilikuwa imara. Muridi walikuwepo, baada ya kufariki zawia ipo.
Haipo.
Kama ipo lakini inalegalega. Sheikh Omar ananiambia, Mzee Nasibu ananiambia huyu mkubwa alikuwa anapita nyumba kwa nyumba kuchangisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli alikuwa ni mtu mwema. Anastahiki kufanyiwa haya. Na nyie wote familia mfahamu, mnatembelea kwenye kivuli cha Mzee Sigera, mnatembelea kwenye kivuli cha Bi Mahadia. Kwa lazima muendelee kushikamana. Msifarikiane. Acheni maneno madogo madogo. Mtu katika familia yenu Mungu akimpa muombeeni dua.
Amin.
Ndio, mnamuombea dua. Leo hii maulidi ni fahari. Hii maulidi inaonekana dunia nzima hapa. Hapa inaonekana iko live, inaonekana dunia nzima. Wapi? Bukene. Kwa lazima muendelee kushikamana. Huyu bi mkubwa aliyotukusanya hapa alikuwa bi mkubwa mwema sana. Mwenyezi Mungu ambarikie.
Amin.
Na Sheikh Omar alipokuwa anazungumza aliniambia atawatambulisha watu wa Nzega, lakini naona kibinadamu amesahau. Msiseme kwamba hamkujulikana, tunatambua uwepo wenu. Watu wa Nzega wasimame. Watu waliotoka Nzega.
Inshallah, amin.
Takbir.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam. Asante sana. Lakini pia kuna ndugu yetu ni mwanafamilia katoka Ukerewe, ni mwenyekiti wangu wa BAKWATA Ukerewe. Ni mwanafamilia hii. Karibu, simama.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salam.
Wito wangu na waombeni tushiriki zafa saa 10. Na mmekuwa na tabia tunakuja kwenye hauli, mtu akimaliza hapa, hiyo zafa wataenda wenyewe wanafamilia. Iko ibra na wewe ukienda kwenye zafa, kwenye ziara. Fortunatus usiondoke, maana hapo unaweza umeshaanza kupanga mipango. Kesho ni sikukuu. Ushiriki yote, Bernard, Mzee Seleli, twendeni tukafanye ziara. Tunatofautiana Waislamu na Wakristo kama tulivyo madhehebu zetu, na kule kwenye Ukristo hivyo hivyo. Nilikuwa namuuliza mchungaji mmoja akasema, nyie walokole vipi? Sasa sisi shehe, mtu akishakufa mambo yake yote yamalizika. Nikamwambia nyie ni mawahabi. Nyie wa Roma, sasa wa Roma tunaombea mpaka kaburi. Kaburi inaombewa na kila saa, hao ndio sufi, sunni wal jamaa. Si ndio hivyo wazee? Kwa hiyo yote kwa yote unayachanganya unapata jambo. Kwa muwepo na usiku tukusanyike hapa. Ila usiku tuje tumejipamba sasa. Ujiji ni usiku ni furaha ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Watu wako watu wapiga kasida wazuri wazuri, waimbaji kina Mwajuma Mlango wa 4 kina nani, tutafurahi sana usiku hapa kwa raha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kabla sijamaliza, niwaombeni wanabukene, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu adumishe amani na utulivu wa nchi yetu,
Amin.
hususan katika kipindi hichi nchi yetu inapita na inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wakati tunaiombea nchi, tumuombee rais wa nchi.
Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwenye hili tusimumunye maneno, tumuombee sana. Ni mwanamke, alisemwa sana wakati anaingia madarakani. Watu wakasema mwanamke hawezi. Kaonyesha maajabu aliyoyafanya mwanamke. Wao wenyewe wanasiasa wanakiri ameyafanya kwa miaka 4, lakini hayajafanywa na utawala wowote. Na juzi pale bungeni ameeleza mambo aliyoyafanya, watu wote wamebaki mdomo wazi. Sisi watu wa Mwanza tunaona fadhila. Juzi tumefunguliwa daraja bilioni 7 liko pale. Tuna meli MV Mwanza iko pale. Umeme Tanzania nzima, bwawa la Mwalimu Nyerere. Yote haya mzee Magufuli aliyaacha kwenye kiwango cha chini, yeye huyu mama kaja kayaendeleza. Lakini misingi ya amani na utulivu katika nchi umeendelea. Kwa tumuombee dua na tuiombee nchi yetu. Na kwa vikao kama hivi kubwa kama hivi tuendelee kuhamasishana amani. Wako watu wanataka kufundishana, wewe tutakinukisha. Kitanuka. Je, kikinuka wewe utakaa? Tusikubali haya mambo. Ule ni kuchanganyikiwa tu. Hakuna cha kunuka wala cha kufanya nini. Sisi tuombee amani. Na japo mbunge kataa hapa yeye kusema, mimi naomba tu kwa vyovyote muombeeni, bado ni mbunge. Tumuombee. Wamesema bunge linavunjwa tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 8. Zimeahirishwa, shughuli za bunge ndio zimekoma. Sio ubunge, huyu bado mbunge. Ila bunge litavunjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Lakini ikimpendeza kama anataka kuweka jambo neno, aweke, sisi tutamuombea. Na kama yuko mwingine aliyeweka, naye tunamuombea. Sasa watapimana huko, lakini si kazi yetu ni kufanyaje? Ni kuomba. Ila kwa huyu, kwa yale tunayoyajua mazuri aliyoyafanya kwa Bukene, iwapendezeni kumuombea Mungu. Na moja iliyotufurahisha ni kuja kwenye shughuli zetu. Hawa wabunge wana kasumba. Akishakuwa mbunge anakuwa zaidi ya Amiri Lulu. Ukimwona mbunge anakuja mpaka kwenye shughuli zenu, maana yake huyo anawatambua. Kwa heshima hii uliotupa tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini yale ya Bukene, tunaomba sana umoja miongoni mwenu, tunaomba sana mshikamano miongoni mwenu. Na hata mkiwa kwenye siasa msivunjiane heshima. Mtu unasimama kwenye siasa unamtukana mwenzio. Kwa nature ya miji ya Kiswahili watu wote huwa ndugu. Huyo Omari anaweza kuwa ACT, anaweza kuwa CCM, anaweza kuwa Chadema, mimi naweza kuwa ACT, naweza kuwa Chadema. Lakini katika hao watu tulionao, huyu ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, tumeoleana. Sasa ukisimama ukamvua nguo mtoto wa mjomba wako, muda wa siasa ni wa siku kadhaa, ukipita mnatazamanaje? Mmeshavuana nguo. Tusiende huko. Tufanye siasa za kistaarabu. Mtu anasimama anamtukana Mama Samia, anamchora kibonzo, unamchora rais, alafu rais mwenyewe mama. Mtume anasemaje kuhusu mama? Mtume wako Muhammad, wewe kijana ambaye unamchora Samia, yule ni mama. Hata kama asingekuwa rais, lakini ana sifa ya nani? Ya mama. Unamchora. Mama ni mama. Mwanamke yeyote ni mama. Mpe heshima ya mama. Alivyo yule ndio alivyo mama yako. Usivunje heshima yake. Unaweza ukataa sera zake, lakini usivunje heshima yake. Leo kuna mitandao unatumiwa picha ya rais anatukanwa na wewe unaishare. Msikilize mtume wako Muhammad. Mtume anasema man aana ala maasiya, yoyote mwenye kusaidia maasi, walau bishatrin kalima, japo kwa kipande cha neno, kana lahu sharika, na yeye ameshiriki. Wakenya wanamtukana rais na wewe unatuma kwenye WhatsApp group, na wewe unatuma Facebook, maana yake na wewe umeshiriki matusi yale. Kwa Mungu utasimama kwenye madhambi. Lazima tujenge heshima baina yetu, tutambue viongozi wetu, tuwaheshimu viongozi wetu. Mfano imamu wetu Imam Nasibu hapa anahangaika kuswalisha pale, tumuunge mkono. Ni kitu ameachiwa na wazee wake, tumuheshimu. Shehe wetu Sheikh Omari ndio kapewa dhamana ya wilaya, kwa sasa ni yeye, mpaka mufti afanye tofauti. Tumpe heshima yake.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto.